It's about time E News Big Stories kutoka pande za Bongo, and don't forget kwamba Dayman Shavu Nene sasa hivi linatoka pale Boss Kalewa, jamaa fulani hivi anapatikana pande za Tabata Reli. For now amekudondoshia new things, mzigo mpya uko pale, umeshuka pale, t-shirt kali kwa shilingi 15,000, lakini pia jeans kwa shilingi 18,000, unaweza kupata kade kwa shilingi 15,000, mashati kuanzia shilingi 10,000 tu. Sasa wewe ni vipi gani ambavyo unaweza kuwa na Jive mjini? So Jive kwa Boss Kalewa nao kutoka pande za Tabata. Mimi nimekula t-shirt fulani hivi, umeona eh? Yeah, kutoka kwake. That's true. Yo, bwana, kwenye E News Big Stories, story kubwa leo ni kutoka kwa mwanetu tunamzungumzia Msami Baby, mmoja wa wasanii wa Bongo Flava, pia madansa ambao wamepata umaarufu mkubwa sana kupitia kile ambacho anakifanya bana. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa anasherehekea miaka 32 tangu kuzaliwa. Sasa swali kwamba mshikaji bana, mbona kama nyundo zinakimbia hivyo fa haoi? Amesema kwamba japokuwa mwanamke ambaye amezaa naye watoto ni huyo huyo, lakini ndoa sometimes ni makubaliano, yani anatakiwa ambaye anaolewa akubali, lakini pia yule ambaye anaoa naye akubali kutokana na hali ambayo jinsi ilivyo. So maelezo amenyosha zaidi kupitia E News, Msami Baby.
Ya, nashukuru sana kwa sababu saa 6 imeshafika, kwa hiyo birthday tayari imeshafika. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru East Africa na kushukuru Malcolm na timu nzima East Africa kwa kuonyesha upendo kuja kunisupport.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda kutajaga umri wako au na wewe ni mtu wa kukausha?
Mimi nataja umri wangu, watu wakitaka niwajue umri wangu sio kitu kibaya.
Msami ni mkongwe, anatimiza miaka mingapi?
Mimi natimiza miaka 32. Yeah.
Sawa, miaka 32 hatuna mke, hatoni watoto. Nini tatizo Msami?
Watoto nao, mke sijaoa bado. Sijabahatika bado kuoa, lakini nafikiri ndoa ni sio kitu cha kukurupuka. Ni kitu ambacho kinahitaji kujipanga, kinahitaji kumjua mtu ambaye unakwenda kuishi naye na kuweza kuishi katika maisha ambayo sio mnaoana leo kesho mmeachana. Lazima ujipange kuingia katika maisha ya ndoa. Hiyo ndio sababu kubwa.
Kwa nini sio mmoja kati ya mama watoto ambao labda umepata nao watoto ingekuwa poa sana?
Sio ukisema kati ya mama watoto ambao nimepata nao watoto wa maisha, nimepata watoto kwa mama tofauti. Mama yao mmoja. Mama yao mmoja. Na kama nilivyosema, huwezi kusema tu unaoa kwa sababu mashabiki au watu wanataka uoe. Unaoa ukiona ule utayari kati yako wewe na mwenzako. Si maanishi kwamba labda utayari hakuna, lakini unahitaji muda kuona kwamba sasa naweza kuishi na mtu ndani.
Mna matatizo na watoto ama nini kinaendelea?
Hakuna tatizo lolote. Tuko sawa.
Mbona sio mtu ambaye anafahamika sana lakini?
Mimi na prefer sana maisha yangu ya sanaa ya display ya yenyewe kuachana na vitu vingine kwa sababu vinakuwaga vina madhara. Unaona watu ambao wanaleta mahusiano sana kwenye sanaa, mahusiano yanapotezaga focus. Yanapoteza focus ya mlengo, kwa sababu mlengo ni mimi kuonyesha sanaa yangu. Hivi vitu vingine ni vinaingia tu kwa sababu tayari mimi ni binadamu na mambo mengine lazima yaingie na kutoka. Yeah.
Wakati uko na mahusiano na mtu kama Irene Uwoya, mama watoto alichukuliaje?
That was before, kwa sababu mimi nafikiri watu, hiyo historia ni ya zamani sana. Sema sijajuaga kwa nini inaendelea kuwepo, ni ya zamani. Kwa hiyo mama watoto wangu ambaye nimezaa naye ilikuja hapo mbele kidogo ya hiyo.
Mnaishi pamoja kwa sasa hivi ama nini kinaendelea?
Hapana, tuishi pamoja. Tunaishi tofauti.
Ukiachana na mchongo wa B-Day ya miaka 32, afu pia mshikaji hajaoa, issue nyingine ambayo amezungumza kupitia E News ni kwamba Dennis ameingia kwenye muziki akiwa amejipanga. Tunafahamu kwamba kuna wasanii ambao sometimes, yeah, zikitokea zile ups and down mbili tatu anapotea na nini. Msami ameonekana hana hits tena kama jinsi ambavyo zilikuwa mabawa na nyingine ambazo zilipita. Right. Sasa swali likaja, yani kuna nini hapa katikati? Mchongo amezungumza Msami ni kwamba yeye muziki wake ambao anaofanya alikuwa anajua kabisa Anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, but for now ana stick kwenye business ambazo zinamuingizia mpunga mrefu nje ya muziki. But ukichana na hilo, issue nyingine ni kwamba jamaa kama anaonekana yeah, anakaa kwenye ghorofa moja ambayo pia Irene Uwoya anakaa. Yaani hizi issues zikoje zikoje? So amefunguka zaidi Msami Baby.
Kinachochanganya zaidi kwamba Msami bado ana maisha mazuri tofauti na wasanii wengi sana wa Tanzania. Ukiangalia maisha ambayo Msami anaishi, maisha poa. Kuna umepanga gorofa mzee wangu eh?
Ah. Ai, si wewe mbona mbea hivyo? Nani amekwambia hivyo? No, by the way, unajua maisha ni kujipanga. Maisha ni kujipanga. Mimi nilijipanga. Nilijipanga. Na nina uwanja mpana sana wa hiki ambacho nakifanya. Nina sehemu tofauti na engo tofauti ambazo naziangalia katika kuingiza pesa. Nalitumia jina langu au brand yangu kwenye engo tofauti sana. Nafanya biashara pia nyingine tofauti na mziki, lakini pengine mziki unaweza ukawa ulisababisha mimi kufanya hizo biashara. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga na nilikuwa najua kabisa kwenye maisha kuna juu na chini. Kuna muda unaweza huku ukawa juu ukarudi huku, ukiwa huku chini unarudi huku, hivyo na vitu vinatakiwa vitegemeane. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga. So nashukuru Mungu kwa hapo ambapo nimefika, sio pakubwa lakini namshukuru Mungu.
Ule mjengo mwanangu umepanga au ni kwako?
Tusizungumzie sana masuala ya nyumba. Nakaa kwenye nyumba ya kawaida sana. Sana. Sidhani kama ni nyumba ambayo tunatakiwa kuizungumzia.
Msami, gorofa lile mzee.
Unajua sisi wa Tanzania hujua ukiishi kwenye ghorofa unaonekana ni umepiga hatua. Kawaida tu. Kawaida. Yaani kawaida tu.
Watu wanaonesha majumba yao ya kifahari sana, labda wakajua Msami ile mjengo mwanangu tumejenga kwa shilingi ngapi ama tumepanga kwa shilingi ngapi unalipa Msami?
Mimi nafikiri hii sio sehemu yake. Sio sehemu yake. As I said before kwamba na prefer sana kuzungumzia muziki wangu kuliko kuzungumzia vitu vingine vyangu.
Mafanikio, tunaongelea mafanikio. Kuishi kwenye gorofa sio kazi ndogo. Msanii ambaye huna hit song nyingi kwa sasa hivi.
Chimbu chimbu hiyo inaitwa. No, ni mafanikio ndio. Mimi by the way, mimi nafikiri kwa watu ambao hawanifahamu, mimi napenda mambo mazuri tangu wakati nacheza. Na ndio maana unaona nilikuwa mfano kwa dancers wengi sana wakati ule. Kwa sababu mimi wakati tu nacheza, nakumbuka kuna story moja wakati naanza kutoka, nilikuwa nimekwenda kukutana na wadau fulani hivi. Nikafika pale, kukutana na wadau ndo naenda kusikisha kazi zangu. Kuna msanii alikuwa pale, akawa anawaambia wale wadau kwamba ananisubiri mimi anipe lift. Kwa hiyo akamwambia unamsubiri Msami umpe lift wakati mwenzako tayari yuko na gari, umeona. So mimi nilifanya mahesabu ya kuingia kwenye muziki. Nilipiga mahesabu nikawa nimejipanga. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye muziki mimi niliingia sikupata shida sana kwa sababu ya kuna mahesabu ambayo niliyapanga. Kwa hiyo niliingia nikiwa tayari nimeshajipanga, najua nafanya nini. Kwa hiyo mimi hata zile shida za kuenda studio, sijui umetembea, umepanda daladala, sijawahi kuzipitia kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajipanga kutokea huko na nilipata mafanikio sana wakati nacheza. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshajipanga, maisha mazuri nilikuwa nayapenda tangu nacheza. Miaka hiyo, yani mimi nacheza dansa na miliki gari, dansa nakaa kwenye nyumba nzuri tangu wakati huo, umeona. Kwa hiyo nafikiri ndio maana nilikuwa pia mfano.
Msami anaishi maisha mazuri. Good life.
Napenda kuishi vizuri.
Si kinyonge.
Sio kinyonge. Hutakiwi uishi kinyonge. Kwa nini uishi kinyonge bwana?
Ndinga ambazo unatembelea pia limekuwa tatizo kidogo. Msami, hizi ndinga vipi? Mzee, tunaazima ama za kwetu?
Hamna. Siwezi kuazima gari. Naendesha gari zangu. Siwezi kuazima gari. Wataiona waitafute. Waitafute wataiona.
Gari ambayo umeingia nao leo pia sio ya kinyonge, ya kwako au umegongea tena?
Bana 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 bana.
Gari fulani nyekundu namna hii Msami bwana, nimeiona bwana.
Bana, hebu sikia nikwambie.
Kama umegongea unatuambia tu mwanangu, hii tumegongea.
Yaani iko hivi. Maisha unajua ni kujipanga. Sio, umeelewa eh? Lakini pia mimi nina wigo mpana sana wa watu ambao mimi napenda marafiki ambao wameendelea. Kwa wao pia wananipa changamoto ya kuweza kufikia sehemu kubwa ya mafanikio kwenye maisha. Sijui umeelewa eh? Watu ambao wako tofauti na muziki, watu ambao wanawaza mawazo tofauti.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu pekee ambayo nafikiri inaweza kuniweka hapo ambapo nipo. Na nashukuru na nafurahi kuona kwamba na watu ambao wananiongoza vizuri. Plus namshukuru sana mama yangu kwa sababu pia ni mtu ambaye ananiongoza vizuri. Kwa hiyo hakuna lolote zaidi ya kujipanga tu. Haya yote ambayo tunayazungumzia ni kujipanga tu. Basi. As I said, na vitu vingi navifanya tofauti na muziki, na vibiashara biashara vyangu navifanya vingi sana tofauti na muziki. Kwa hiyo yeah, that's all.
Bana, mimi nikakutana na mbea wawili watatu, wakasema bwana, pale anapopigaga picha bwana Msami ni kwa Irene Uwoya pale kwenye ile gorofa eti.
By the way, si story ambayo naipendaga sana kumzungumzia Irene, lakini mimi nafikiri mimi na Irene ni washikaji tu siku nyingi sana. Kwa hiyo pale ni sehemu ambayo napokaa na nakaa mwenyewe, na kama kungekuwa kuna kitu kati ya mimi na Irene labda kingejulikana. Hivyo vitu vilishapita miaka mingi. Sasa hivi tunazungumza miaka kama 5 sijui huko nyuma. Ya, sijuagi kwa nini watu wanalink sana na hiyo story.
Maanake akiona ile gorofa na Irene anakaa kwenye gorofa, wanasema bwana, inawezekana pale Msami anapopiga picha pale ni kwa Irene Uwoya. Kwa hiyo mimi nikasema nikuulize mwanangu, maliza wewe mwenyewe.
Hapana, hapana, hapana. Pale ni kwangu napoishi, kwa hiyo watu watoke huko.